And then the people who run the G2G on behalf of William Ruto reported to him that these people have brought competition with you and you are going to lose your profit. That is why they have been arrested. Because they are in competition with William Ruto. Because William Ruto is in petroleum business through the G2G arrangement, through Gulf Energy and Stabex. So those people are in custody, not that they have committed any crime. They brought cheaper fuel for the country so that Kenyans do not suffer. They are patriots, they are heroes of this country. They are now in custody. The PS has been released because he's having some health challenges, but the rest are in custody. They will be taken to court on trumped up charges that they brought substandard fuel. But the truth of the matter is that they are in competition with William Ruto and they have denied him profit. And what has happened is that William Ruto increased 8% of VAT for petroleum products. Then he added another 7 shillings for fuel levy. He used the fuel levy, 7 shillings, to borrow from banks 175 billion. This 175 billion is what him and Kindiki have been going round bribing people in Kenya. The only way to stabilize prices is for William Ruto to do away with the 8% VAT and to remove the 7 shillings, which is fuel levy. But he doesn't want, because he wants profit. He wants fuel increase to be up to 40 shillings, and it will happen in the next few weeks. Per liter, it will go up to 40 shillings or even beyond. So we are calling him out. You have taken over every business in this country. You have put people in custody because they are bringing competition to your business. And the DCI is being used now to deal with competitors. You remember the other day, in the Nairobi Railway City, they arrested people and deported them because they were in competition with CRBC, which is a proxy for William Ruto. The DCI has now become rogue. And we are of the view that since his contract has ended, they should not be extended. William Ruto has converted the DCI as a tool of intimidation, as a tool of coercion to do business and to deal with competitors. Again, the CEO of Kenya Pipeline, Sang, he has already been replaced with somebody who is acting. William Ruto is very happy because the man is his tribesman. But he did a deal with Museveni. Kenya Pipeline has been bought by Museveni and others after the people of Kenya refused to buy Kenya Pipeline. Museveni has demanded that the CEO of Kenya Pipeline must be a Ugandan. So huyu Sang amekamatwa to create room for a Ugandan to be the CEO of Kenya Pipeline. And Kenya Pipeline was bought in a very opaque manner. KCB has named nominees who bought Kenya Pipeline. We want those nominees to be named. We want a list of the nominees to be published. We have information that against the law, money has been gotten from the pension funds illegally to buy Kenya Pipeline. In fact, the organization called Unclaimed Assets, against the law, they have taken money from unclaimed assets to buy Kenya Pipeline. I want to give a very serious warning to the directors of the unclaimed assets that when we take over, we will take you to court because you have no business getting money from unclaimed assets to invest in Kenya Pipeline. That is money for the people of Kenya, and it's against the law. And let us also put parastatal heads and directors of state corporations and managers of pension funds. William Ruto is using you to do illegal things. You will have your day in court when he is gone to Sugoi. In another 15 months, we'll come for you. And all those who are doing illegal things against the law, against the rules and regulations that govern those institutions, you will have your day in court. So this maneno ya mafuta yote ni ukora, ni biashara.
Ya William Ruto. Hii G2G ni biashara through proxies. So hiyo watu wamekamatwa, na unajua anajifanya ati amekamata wa college ndio watu wa Kenya waone, oh, kama hata anakamata watu yao labda iko shida. But for William Ruto ikifika biashara hana mtu yao. Biashara yake iko mbele. So we are saying let the MD Kenya Pipeline, let the MD EPRA, and let the PS go home. The only crime they have committed is to deny William Ruto more profit for the benefit of the people of Kenya. We also want to be fair to those officers. Those are patriotic Kenyans who wanted fuel to come at a reasonable price because G2G is fixed and the profit goes to William Ruto. That is the challenge that we are having as a country. So mimi nikimalizia, kwa sababu mambo ingine nitaenda kuzungumza huko Juja, I want to tell you my people, don't worry, things are okay. Mtu ashikilie kwake. Mtu ashikilie pahali yako. Na msiogope. Na hata MCAs msitishwe. Sasa wewe umechaguliwa na watu, Ruto atakutisha namna gani? Ruto saa hii is struggling for his survival. You saw him in Nyeri, anaongelesha watu wanakaa kama miti. You saw pale watu ya Idi na vile wanapenda pesa. Lakini imefika pahali hata wakipenda pesa roho imekataa. Imekataa. Ati yako Nyeri anasema ati anajua Nyeri kuliko Riggy G. Wewe William Ruto, I don't know what has happened to your head. How can you go to Nyeri ati kusema ati unajua Nyeri kuliko Riggy G? Mimi nimezaliwa huko, wewe umekuja tu juzi. Na wewe kazi yako ukija Nyeri ni uongo. Lakini kuna kitu moja alisema which is true. Alisema hakuna kanisa hajui. And it is true because hata anajua kanisa inaitwa ACK Witima Church. Pahali alituma wakora kuja kupiga sisi. Sasa wewe umejua kila kanisa unatuma wahuni makanisani wapiga watu. Na amesema vizuri, kila mtu awekwe kwa ratili apimiwe kazi yake. Me, I don't agree with William Ruto on many issues, but in this one he is spot on. I agree with you, William Ruto, 100%. Kila mtu awekwe kwa ratili. Wale wazazi uliua watoto wao ya Gen Z wanangojea ratili wakuweke. They'll judge you for killing their children. Si ndio? Wakristo wale ulipiga kanisa ya Mwiki PCEA, kanisa ya Kariobangi PCEA, kanisa ya ACK Witima, watakupimia kilo zako vile umesema. They'll judge you. Hao mama mboga na bodaboda uliwadanganya utawainua, atutaweka pesa kwa mfuko kuliko waweke ukawatoa. Wanangoja wakupime na ratili. It is true. Hawa watu wafanyikazi wa serikali na wa private sector, you have raided their pay slips. They are waiting to put you on the weighing scale and they'll judge you according to your work. Wale wakulima ya majani chai, umeingilia siasa ya Sudan, wamekataa kununua majani chai. Majani chai ya wakulima wetu imekaa Mombasa, watu wameenda hasara. They are waiting kuweka wewe kwa kilo wakupimie. Mimi nakubaliana na wewe, kila mtu apimiwe. Umesema hata matusi watu wapimiwe, utapimiwa matusi. Sasa wewe ni rais, unatangaza mpaka vifo ya ng'ombe, mpaka umefanya postmortem, unajua ng'ombe ameuawa na kupe. Unatangaza kifo ya ng'ombe na pia uko daktari ya veterinary unafanya postmortem. Hiyo vitu yote utapimiwa. So what you said yesterday, the day before yesterday is good. Kila mtu atapimiwa kazi yake, apimiwe kazi yake, tuone vile itakuwa. So sisi tuko sawa.
I want to thank all of you. Muendelee na msiogope. Msiogope. MCAs, you are great people because nyinyi hata hamsikizi ground, nyinyi ndio ground. The MCAs are the ground. And that is why when uliona hata wabunge wote wamepotea, the MCAs are still very steady because they stay on the ground, so they are the ground. And I know
you guys are okay. Na mimi nitapigia nyinyi debe kabisa, wale ambaye wamesimama na sisi na jamii. Those who refuse to sell our community for money, I have a responsibility to stand with you. I'll do so. I will do so. Na vile tumekuja hapa Gichobe tangu agonjeke, tumemwangalia, tumemsaidia. Even in politics, we'll have casualties. So wale wataumia, askari yetu, kwa bahati mbaya, hatuwezi wacha hao msituni.
Tutatafuta stretcher na kuwabeba na kuenda kufanya operation ya mguu, tuone vile watakaa. So in the nomination, those who become casualties, they are still our soldiers. We cannot be heartless ati mtu ameumia kwa vita ati tumwache akuliwe na fisi. Tutakuwa na team ya paramedics. Moja akianguka iko watu na nini? Na stretcher, si ndio? Na mashereta. Tunaenda kumtibu mbele. So that our team, even those who will be injured, unfortunately, because some will be injured in the course of war. Sababu ni vita, wengine wataumia. Bora wasiumie sana. So wow, watu, I want to assure you, this is the example of Gichobe is a living example that if those who get injured politically in the battle, we'll make sure that they are not forgotten. Bora they are steady and they are good soldiers. Wameumia tu bahati mbaya, lakini ni askari shupavu. We'll make sure that wasipotee. Mimi sitaki nipitishe hapo. Sisi wacha tufanye fanye kazi. Najua sisi tunashindwa kukaa nyumbani. Sasa tunakaa nyumbani tukifanya kazi gani? Na hii kazi iko mbele ni mingi. Si ndio? So I think Reverend Dorcas is here. Gichobe ni MCA yake. Kama mimi ningekuwa ile watu ya kupiga mabibi, angekuwa nakimbia kwa Gichobe. Lakini mimi sina hiyo tabia. Mnajua nani napigaga bibi? Si mnajua? Mimi hiyo tabia sina. Mimi pastor tunakosana lakini tunaongea. Naongea. My father aliniambia usipigane na bibi. Akija juu sana, wewe enda chini. Atakaa narudi chini anakuta wewe hapo. Kwa sababu hawezi enda juu sana. So pastor Reverend akipiga kelele mimi nanyamaza. Anaiba iba hapo nini nini, alafu anakuja kuniuliza, sasa umekula? Mwambia basi, okay. So hii maneno ya kupiga mabibi tuachane nayo. It's retrogressive. Si ndio? Na imepitwa na wakati. Imepitwa na wakati. You know? Let's build strong families for a strong nation. Because unity of the nation, it must start from the family. How can you unite a country if you cannot unite your family? You first unite your family. Ukiunganisha, unaunganisha kijiji. Ukimaliza kijiji, unaunganisha ward. Ukiunganisha ward, unaunganisha constituency. Unaunganisha county. Unaunganisha region. Ndio unaunganisha ke? But how do you say you are united the country? You cannot unite your own family. Unapiga bibi kila siku. Mpaka kukiitwa function na iko giza hako na goals. Eh? Si hiyo ni science ya GBV? Yeah. Sisi hii maneno tunajua lakini hatuongei. Unajua sisi ni wazee. Tunanyamaza. Yeah? So nimeona watu wengine wanataka kuongea mambo ya familia. Please msiende hiyo direction. Nilimwambia Kasongo, alikuwa anaongea mambo ya will of my late brother. Kamwambia hiyo will is a very good will. Inasomwa pale Kenya School of Law of how to make a good will when you have a complicated family. My brother had a complicated family. So he did a will that took care of everybody so that there is peace. And there has been peace for 9 years mpaka Kasongo ameingilia. Nimemwambia Kasongo, tafadhali, hiyo will ya Gachagua usipigane naye. Take time and read it. Itakusaidia mbele. Si ndio? Vile mimi najua Kasongo. Hii will ya Gachagua aso itamsaidia mbele. Don't fight it. You'll find it useful. Mimi ndienda gukiria hau mundu mugi ri. Mundu mugi ndarĩ kĩ? Nimemwambia don't fight it. It's a good thing. Huko mbele inaweza kukuokoa. Otherwise sisi tumeshukuru sana. Gichobe, my brother, uendelee. Mom, you have done a good job. Si ndio? Sasa wewe mwekae na hiyo vijana, na tumesema Gichobe, when you are away, as a leader of the community, I gave some directions. When I found that the community inamalizwa na pombe, I had finished hii pombe, Kasongo akaharibu wakiwa na Soprano. Watu wetu wameisha, wako kwa mitaro. Nikaona hii jamii itaisha. So mimi nikaona kwetu tulikuwa 9.
Kwa Karungo Thang'wa walikuwa 13. Nikaona vile hali ya maisha iko after consultation, nikaona niweke ile sasa ya mlima, a minimum of 6 children when you are away. So vile umeambiwa, uko na ngapi sasa? You have 4 to go. So na wewe ni MCA, uko na mali. My father was a peasant, my mother was a peasant. Alituzaa watu 9 na tukasoma. Sasa nyinyi na mko na mshahara, mna shida, mnadanganywa na wazungu kama mimi. Tulidanganywa na Pastor Dorcas, wetu ni wawili. Sasa sisi tumechelewa. Sasa nyinyi mtusaidie. Wale wote arĩa mena megutha rĩ, Mũcoke harĩa. Mũcina, wĩna tũigana? Watigia twĩrĩ. Na tondũ ndaigua senator Nyutu akĩheana advice. You lead by example, my brother. Katiguo? At least Wambui Nyoto, shukrani. Umerudi juzi na ni sawa. Ukikaa kama utapata kiti unasonga. Sasa tukipata sita sita, sisi tutakaa mzuri. Ndio tunatikira thimo. Si ndio mheshimiwa Kago? Wĩna tũigana? Nĩkĩ wetereire? Ah, bas. Mimi niko hapo. And I have no apologies. Because God gave us numbers to be of assistance to our community huko mbele. Sasa tukijichanganya tusipunguze, si tutaenda hasara? Twana nĩ tuongererwo. Tuongererwo, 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 tuongererwo nĩgetha gũikare wega. Ndakena. Ndagwĩta Reverend Dorcas ũka mũndũ waku ndakĩrĩ haha MCA. Rĩu tinda ũkĩnjĩra njũke kũmũrora. Andũ a Mũrang'a nĩ mendaine mũno. Tibio wakwa gũtirĩ ũndũ wĩciragia tiga ũhoro wa andũ a Mũrang'a. Aikaikara Mũrang'a, aikaikara. Ona rĩu akwenda tũthiĩ Gatanga, ndamwĩra ndamba gũthiĩ Juja.
Asante sana. Thank you, the People's Deputy President, our Senator, Mheshimiwa wangu Akariara na mama na waheshimiwa wote ambao wako leo, the clergy that is here. I don't want to speak much, but I want to thank God for you. Because the moment I came to see you, I was called by Grace City, and she told me, you are in Avenue. So I rushed to Avenue, Nairobi. And I went there and I was insisting. I said, he's there. And they brought me somebody else. I was told he was in the theater, so I was brought. Ngĩrerwo mũndũ ndamũrora ũcio arĩ mũkũrũ ngĩrigwo koringirwo nĩ ngari wakũra. And those people are insisting you are the one. So I had to call Grace City Mheshimiwa again. And then I was told you are here. And when I came, you are still drowsy. Na nikamwambia Mungu, najua when we have young people, just spare him. And I think we prayed, and there were many pastors and people who are coming there, and it's to show that you are a man of the people. There were very many people who are standing outside Avenue, and that is how you should live with the people, being able to have companions and to have true friendship. We have just been told about the book of Kings, where there was the sons of the prophets, and they had one objective. Theirs was to build a bigger house. And I think all the politicians who are here, if you remember, prior to 2022, everybody had an objective of building a better Kenya, a bigger Kenya. And every one of us decided to go to the forest to go and get the building poles. No rĩrĩa twathire, kwanza ahunjia, we were there. Tukĩrwo tũthiani nao. Nĩ ithuĩ twahoire mũno. And when we went to bring all these poles to build, what we didn't realize is that they had borrowed an axe. An axe is a very good thing. It can do two jobs.
It can cut to build, and it can also cut to destroy. And that is why we are back to say, let that axe come, we remove it and do the right thing. Ndarĩkia, Ngai amwĩke wega na mũrathime.
So the preacher of the day, you said, for us to deal with any issue, we first identify the problem. And then we decide how to deal with it. We, the people of Kenya, have identified our problem. It's William Ruto. And the way to deal with it is one term. You have also said we get the right tools to do the job. These are the tools, Gichovi and these people. These are the right tools. A good team to do that. We want to assure our people will not let you down. We have a date with the destiny. Kenya is too important to go to the dogs. And all of us must make huge sacrifices. Ndio tujue. DPL, kuja useme jambo ndio na utuombee ruhusa. Useme jambo na utuombee ruhusa ndio tuende kazi.
Our party leader, our first lady na viongozi wote ambao wako hapa, Mulembe bosi. Eh? Kwanza kabisa nimekuja kusema kusindikiza party leader wangu kuja kusherekea recovery ya mheshimiwa, na ningependa kusema kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, you are now fit. Vile party leader amesema, tumekukosa sana kwa ulingo wa siasa. You are a great soldier ambaye tulikuwa tunategemea sana, but sasa tumeshukuru sana umerudi, na tungependa kukuambia kwamba hii vita ambaye tuko nayo ndani, vile party leader amesema, ni vita ngumu kabisa. Party leader, nimeona hii maneno ya petroleum sasa hivi wameenda katika cells wakaforce CEO na yule PS waandike resignation letter kwamba wa resign by force. So wote wame resign, na William Ruto amesema kwamba ile mafuta ambayo ilikuwa inaletwa na hao majamaa ati kwamba wanaenda kucancel hiyo requisition ya hiyo mafuta, alafu wairealign kwa G2G model. Sasa hiyo inamaanisha kwamba William Ruto anaenda kuchukua hiyo mafuta sasa yeye mwenyewe ailete. Huyu jamaa ametuibia, na huyu jamaa hadeserve kuwa kwa ofisi even one more day. Ningependa pia kuambia Wakenya kwamba ile kampuni ya Gulf ni ya William Ruto, na amechukua hiyo kampuni, ameenda kule Turkana, yeye ndio anachukua hiyo mafuta ya kule Turkana. Wameweka kwa hiyo contract kwamba hiyo kampuni haitalipa ushuru yoyote Kenya yetu. Ati sasa kuna kampuni inachukua minerals zetu na hailipi ushuru, lakini mama mboga analipa ushuru. So si tungependa kuomba haswa jamii ya mlima, you are a very integral community when it comes to deciding the leadership of this country. Ningependa kuwaomba tafadhali, msijaribu kugawanyika. Sisi wale ambao tumegawanyika tunajua uchungu wa jamii kugawanyika. Tungependa kuwaomba tafadhali mshikane, na hiyo ndio Kasongo anatafuta. Anatafuta vitu mbili, mlima igawanyike na mlima itengwe. So mimi ningependa kuwaomba tafadhali mshikane, na party leader, ningependa uongoze the United Opposition on Tuesday, tuende tuone wale majamaa wa IEBC, sababu wameanza kupanga mambo ambayo haeleweki. Wameanza kusema sijui ati watu ambao walishika kura before 2012 wajiandikishe upya. Ukiangalia hiyo register ya all the people wenye wameshika kura before 2012, utapata watu wa mlima ndio wengi kabisa. So wanataka wale wazee wa mlima wa kitambo wasipige kura. So we need to take that matter seriously. We've not been given adequate notice. Now we've not been given enough reasons to warrant those people who registered before 2020, before 2012 to register afresh. Otherwise sisi tumeamua kwamba ni one term. Nyinyi hapa ni one term kweli?
Ama hiyo iko kwa bone marrow. So mimi nasema party leader, tungependa kushukuru sana kwa uongozi ambao umeonyesha. You've shown leadership, and beyond even leadership, you've given us parental guidance. Jambo ambayo mimi nimepokea kabisa leo ni kwamba tusipige bibi, anakaa vizuri kabisa, tusipige mabibi zetu. Sasa wewe kabla ukuje uchunge mali ya ndugu ya mtu na uchunge mjane ya mtu, kwanza chunga bibi yako pale, si ndio? Mpake mafuta kidogo akae vizuri. Jambo la pili pia party leader nimejifunza, umesema tuwe na watoto 6. Mimi nimeshafikisha 4 officially, yani wale ambao wako kwa register wako 4. Nimetembea na mmoja ako hapa,
Ningependa wasalamie, sijui tuko wapi wapi Leon, ama ametembea nje kidogo, basi nitawa introduce kwake. Mimi nimefikisha 4. Ningependa wale ambao wako na wawili kama mheshimiwa,
tafadhali jikaze, usikuwe kama Riggy G. Yeye Riggy G ametuhubiria 6 na yeye ako tuna 2. Lakini sisi tunashukuru sana. Tungependa kuomba ruhusa tuende kwa rally kwa sababu nimepita pale Juja kumejaa kabisa. Na sijui Riggy G anapatia nini watu. Wakisikia anakuja watu wanajaa kabisa. So ningependa kuomba kwamba tukimaliza tutatoka na ku encourage watu wote ambao wako hapa, viongozi, tusafiri nao. Asante sana. Thank you.
Thank you so much, DPL. Karibu sana Murang'a.
Na tutingĩtĩkĩra tondũ tũtirĩ irimũ. We'll have free and fair nomination. Na atungatĩri ndamwĩta mũndeithie gũciĩrũgamĩrĩra, please come and help us. Let's be fair to our people. Tucokerie raia ĩdecide ĩrenda ũ, tondũ gĩthurano kĩa mwaka ũyũ nĩ kĩa ngoro. Gĩkĩ kĩroka gĩgathirĩra nomination. Woya tigiti kwisha, wĩra ũrĩa watigara waku nĩ voter turnout, kumĩria atumia arĩa akũrũ,
Andũ arĩa makoma thibitarĩ, akanyua ndawa agatwarwo, agaikia agacokia athiĩ na mbere na kũnyua ndawa. Arĩa mahingĩirwo borithi, ũgathiĩ ũkanengera borithi kanyamũ kanini, akarekererio, agathiĩ agaikia kura, agacokio mabĩngũ, agacokio karungu bĩ. Katiguo? I'm telling you. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ in 207 Mwai wa Kibaki ahĩtĩtwo 41 versus 1 na maũndũ macio no Ruto wabangĩte. Rĩrĩa tuonire ũrĩa kũritũhire na Uhuru na ithuĩ na Uhuru nĩ abingaga Kibaki, ngĩmwĩra we tiga, na naiguire ngĩmwĩra harĩa ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ, ĩno ti ya nyũmba, nĩ ya mũhĩrĩ, tondũ mbara yaneneha twambaga gũtigana mbara ya nyũmba tũkamba kũrũa yake. Tũkĩnyitana ithuothe tũteithie Mwai wa Kibaki. Twahotanire nĩ kĩrĩma plus voter turnout. Kibaki ahotanire arĩ na indo igĩrĩ, kura ya kĩrĩma plus voter turnout. We are here, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, kĩrĩma, voter turnout, our cousins, ũhoro nĩ wathira. No gĩkĩ kĩrĩma gĩgaikio kura ĩtarĩ yaikio, na mũtikamake kahinda gakinya nĩ nganja na rũrĩrĩ, and they will listen to me. Ngamarĩria mathaa 2 ngĩrĩkia kona mũtumia ũkorwo e Nairobi na gĩkuũ yake nĩ ya Murang'a, akauma na kabagi agathiĩ akahaica ngari ainũkĩte, tondũ nĩ ngamakundia ũhoro, tondũ mangĩaga gũikia kura kũhĩtane ndũrĩke ĩno ĩcoke, eh? We are finished. Nĩkĩo ũronire nginya Uhuru wa Kenyatta akiuga andũ mathikĩrĩrie kĩ, yes, onake nĩ athikĩrĩirie akaigua ũguo nĩguo ĩrauga, mũndũ wothe athikĩrĩrie ũrĩa ground ĩrauga. And this election for our region, the contest is defined. It's defined. The contest.